فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Na muulizaji anasema, je, kufutari na rafiki yako ambaye ni Mkristo na yeye anasema anafanya mazoezi ya kufunga, je, kuna tatizo lolote? Na anafanya hivyo huku tunamlingania apate kusilimu. Jawabu, kwa kweli hilo ni jambo zuri, na kama ilivyotangulia inamfalia Muislamu kula chakula cha Mkristo ikiwa ni halali, hamna haramu ndani yake. Kwa hivyo ikiwa yeye anafutari kwa Mkristo au huyo Mkristo anafutari kwake, kwa vile baina yao pana urafiki na pana wema na ihsani, na hususan ikiwa lengo ni kumlingania dini na yeye aslimu, basi hiyo ni namna bora kabisa ya kumuita mtu katika dini ya Mwenyezi Mungu, na ni kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan, yani ita watu katika dini katika njia ya Mola wako, yani katika dini ya Kiislamu, kwa hikma na mauidha mazuri, na jadiliana nao kwa namna nzuri. Kwa hivyo hii ni katika njia ya kutumia hikma katika da'wa ya kuwaita watu katika dini ya Mwenyezi Mungu, na bila shaka pana ujira mkubwa sana kwa mtu ambaye amesilimisha japo mtu mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi, atakaye waonesha watu jambo la kheri basi atapata kama ujira wa mwenye kuitenda kheri ile. Sasa ikiwa yeye kawaongoza na kuwaongoa au kuwasababisha watu waongoke katika dini ya Mwenyezi Mungu, basi bila shaka atapata ujira mkubwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile akasema, man daa ila hudan kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a, yani mwenye kuita kwenye uongofu basi atakuwa anapata katika ujira kama ujira wanaopata waliomfuata, wala halitapunguza hilo katika ujira wao wanaomfuata kitu katika ujira wao. Waman daa ila dalala kana alayhi min al-ithmi mithlu athami man tabi'ahu la yanqusu dhalika min athamihim shay'a, na mwenye kuita kwenye upotevu basi atabeba katika madhambi kama madhambi waliomfuata, na hilo halitawapunguzia kitu katika madhambi yao hao waliomfuata. Na kuhusiana mtu kumsilimisha mtu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ali bin Abi Talib karramallahu wajha, wakati alipomtuma kwenda kwa Mayahudi wa Khaybar, wakati anataka kwenda kuwatoa Mayahudi wa Khaybar, basi alimwambia Ali karramallahu wajha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ali, unfudh ala rislik, yani nenda taratibu, hatta tanzila bisahatihim, mpaka uteremke uwanjani pao, yani ufike waliko, nenda taratibu. Kisha akamwambia ud'uhum ila alislam, waite katika Uislamu, wa akhbirhum bima yajibu alaihim min haqqi llahi fihi, na waambie kile kinachowajibikia katika haki ya Mwenyezi Mungu katika huu Uislamu. Fawallahi la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am, akamwambia basi wallahi kama Mwenyezi Mungu atamuongoa kwa sababu yako wewe mtu mmoja tu, basi itakuwa ni bora kwa wewe kuliko ngamia wanaoitwa humur naam, ambao ni ngamia wenye thamani kuliko ngamia wote, ngamia waliokuwa wana hadhi kubwa na wanatukuzwa. Basi anamwambia ukimuongoa mtu mmoja tu, Mwenyezi Mungu akimuongoa mtu mmoja kwa njia yako ni bora kwako kuliko kuwa na humur naam. Hadithi ambayo ni muttafaq alayhi. Kwa hivyo bila shaka hiyo ni amal bora kabisa ambayo mtu anaweza kuifanya, kutumia hikma katika kumwita yani aliyekuwa si Muislamu Katika dini ya Uislamu na kumraghibisha hii dini ya Uislamu na kushirikiana naye kama alivyokuwa anataka yeye kufanya mazoezi katika kufunga, basi kumshajiisha na kumraghibisha ili aone uzuri wa Uislamu na wepesi wake, ili baadaye Mwenyezi Mungu asa akamhidi naye akawa Muislamu. Hiyo ni amali bora kabisa. Wallahu almuwaffiq, wallahu a'lam.